Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile update ama taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama mara ya kwanza unatembea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. Moja kwa moja basi, bila kupoteza time, issue nzima bwana inamhusisha Harmonize. Bwana Harmonize leo ameweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Bwana, tumeweza kuona picha zikisambaa katika mitandao ya kijamii. Picha hizi hapo ambazo Harmonize basi ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha bwana ameweza kuvaa gauni fulani hivi la kama rangi ya pinki, kama rangi kama orange fulani. Sasa picha hizo bwana zimeweza kuzua gumzo kubwa, ambapo wengi wao wakidai kwamba huenda ni moja ya picha ambazo zitaonekana katika mavazi ambayo ameyavaa basi katika ngoma yake mpya ya Harmonize. Sasa picha hizo hapo baada ya kuweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, kufikia jioni hii hapa leo nazungumzia majira ya usiku, MASHEHE ameweza kuingilia kati bwana sakata hili hapa la Harmonize, na wameweza kupiga vikali sana na kuweza kumwambia Harmonize mambo anayofanya, mambo hayo hayapaswi, kutokana basi na kuwa anafanya mambo ambayo yapo kinyume na taratibu za bwana za kidini. Bwana, picha hizo hapo ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, unaweza kuona namna gani Harmonize ambazo ameweza kuzivaa, yani amekuwa kama vile Michael Jackson fulani hivi, ambapo tunafahamu kabisa Michael Jackson alikuwa ni mtu ama msanii ambaye alikuwa akipendelea kuvaa paka nguo za kike. Sasa Harmonize zinamuonesha amevaa gauni. Sasa katika mpozi ambazo ameweza kupiga msanii Harmonize, ndio basi zimeweza kuwaweka watu ama kuwashangaza watu sana katika picha hizo hapo, na kuweza kujiuliza maswali, kuna ngoma inakuja ama inakuwaje? Ila wengi wao wakichukulia tofauti kutokana na picha hizo hapo, zimekuwa picha zipo katika mazingira tofauti tofauti, basi kutokana na ile hali kila mtu ambao anakuwa na reaction kutokana na kile ambacho anakiona. Niandikie maoni yako nawe chini ya section, uniambie una mtazamo gani. Kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, tukutane tena next time.